Yaani kuna kitu ambacho wewe ukiwekeza automatic kinaenda kinachokonoa upendo mahali kinauleta. Na kitu ambacho kinachokonoa upendo kwa mwanamke, kwa mwanaume, kumfanya ampende mkewe ni submission. Utii. How much are you submitted to your husband? Unamtii mumeo kwa kiwango kipi? Kuna wengine wanataka mume ampende, lakini yeye mwenyewe jeuri, ngangari. Kwambia usinione mimi hivi. Huyu mwanaume huyu. Alafu mwanaume huyu mkoa fulani. Hivi hajui mimi natoka wapi huyu? Aulize. Aulize mimi kabila gani? Aulize kabila yetu ikoje? Ala. Anaweza kuleta eti ajifanya kidume kidume. Mimi mwenyewe na suruali navaa. Mimi mwenyewe uwezo msuli nao. Anakuangalia, alafu kesho unataka akupende. Jeuri, maneno mabaya, maneno ya mkato, maneno yasiyofaa, unamfokea. Na nishawaambia mwanaume kufokewa ni sumu. Usimfokee mumeo. Mwanaume haelewi somo kwa kufokewa, hata kama wewe ndio una haki. Mwanaume anaelewa somo kwa kuelezwa, sio kufokewa. Ukimfokea tu nyaya zinapiga shoti. Anaanza kukuona, anaacha kukuona wewe kama mke, anakuona wewe kama mwanaume mwenzake. We need to fight now. Tupambane sasa. Hakuoni tena kama mwanamke ambaye anatakiwa aonewe huruma, anatakiwa abembelezwe, anatakiwa ajaliwe. He will not take care of you. Kwa sababu ya mahali pamoja tu nyaya zilipiga shoti kwa kufoka, unaharibu kila kitu. Ndio sasa boksi linaanza kujaa takataka, hasira, kununiana, kufanyiana nini. Wengine wao wananiambia, mchungaji, sijaongea na mke wangu wiki mbili. Tunaishi nyumba moja, tunalala kitanda kimoja, ila hatuongei. Akitaka kitu anawatuma watoto, kaleteni kitu fulani, au kamwambieni dada kitu fulani, lakini amwambii mke wake wala amwambii mume wake. Wakitoka nje wanaonekana wamependeza wazuri, lakini ndani wamejaza takataka. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ili boksi lisijae takataka, lijae hazina, lazima uwekeze. Upendo unaoutaka haupati bila kuwekeza kwanza. You have to deposit first. Wewe kama mama una deposit submission, utii. Ukideposit utii, uta withdraw upendo, utapata upendo. Wewe kama mume, sasa mke wangu mimi anitii, mke wangu mimi aniheshimu, mke wangu mimi ananidharau, mke wangu mimi nini? Mpende. Hujamuonyesha upendo. Mpende, mjali, mtunze. Alafu utii utauona unakuja wenyewe. Mpende, mjali, mtii. Upendo hautaudai. Upendo utakuja automatic. Atakuwa anawaza, nimletee nini? Nimfanyie nini mke wangu? Nimfanyie surprise gani mke wangu? Kwa sababu kuna kitu umewekeza. Walokole wengi wa leo hakuna kitu wanawekeza kwenye ndoa, ila wanataka wavune kwa mafuriko. Nataka ndoa yenye amani, furaha, sijui nini. Wewe umewekeza nini? Kwa hiyo ndoa nyingi za kupretend ziko hapa. Walokole wengi wako hapa. Na sio walokole tu, hata huko wengine mnaosikiliza huko. Unaonekana kama mko fresh, mnapitiana kazini, mnaenda wapi, lakini kila mtu analala chumba chake. Kuna wanandoa ambao wanalala vyumba tofauti. Kuna wanandoa ambao wanalala vitanda tofauti. Kuna wanandoa ambao wanaishi nyumba tofauti. Ndoa mwingine anakuwa ananiambia anakaa mume, mke anakaa nyumba kubwa, mume anakaa servant quarter. Lakini wakitoka wanapanda gari moja. Alafu mume anamdrive mke mpaka kazini, anamdrop. Na wakati wa kurudi anaenda anampitia.
Anapanda gari moja, wanaingia, wanaondoka, wanarudi nyumbani. Wewe ukiwaona unasema wow, jamaa, yani mimi mngepata mume kama huyu jamani, mume anayejali hivi, anakufuata mpaka na gari, anakuchukua, anakupeleka nyumbani, anakurudisha. Kumbe akifika nyumbani, mume anaenda servant quarter, mke anaenda nyumba kubwa. Na kuna wengine waligombana mpaka ikafikia mahali, kwa sababu wanaona tukiachana hapa inabidi tuuze tugawane mali. Mume hataki na nyumba wamejenga. Kwa hiyo mume alipiga ukuta katikati ya sebule pale. Upande wa huku chumba cha huku na kijiko, huko mke anakaa na watoto. Upande wa huku mume katoboa mlango, chumba cha huku cha upande wa huku na nini katengeneza na kichoo pale, ni yeye. Watoto wakitaka kumsalimia baba yao wanaomba ruhusa, mama akiwaruhusu wanazunguka upande wa pili, manake hawakutani. Zunguka upande wa pili ndio kama kumsalimia baba na nini na nini, wakimaliza wanarudi kule. Na wanaweza wakakaa mwezi mzima na hawaonani. Na wako kwenye nyumba moja lakini separate, wamejiseparate wenyewe. Ila wakitoka nje na hawa Jumapili kanisani wanaongozana wote, baba, mama na watoto wanakuja kanisani. Sisi tunaona hili box la nje lilivyo zuri. Na hata wakija kama hapa wahudumu wanawachangamkia, baba yupo, tukapike kwa mke wako, mkae na mkeo, mkae jirani na mkeo. Na ukuta mume na mke wamekaa hapa. Kumbe hawa hawajaongea mwezi mzima, lakini wamepangwa pamoja. Mkiwaona, pambio wanaimba pamoja. Mgeukie jirani yako mwambie mchungaji na mwalimu Mitimingi anakusalimu katika jina. Ndio kwa mara ya kwanza anamgeukia anamwambia umesikia alivyosema. Hata amalizie yale niliyosema, anamwambia tu umesikia alivyosema. Pretend. Ili box la pili, namba mbili. Namba mbili ni ndoa ambazo ni box la ndoa ambazo ni baya nje lakini zuri ndani. Lile la kwanza ni opposite, nje zuri ndani baya. Ili la pili ni baya nje lakini zuri ndani. Ni ndoa zenye box baya nje lakini nzuri ndani. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 16. Wakorinto wa pili 4:16, Biblia inasema kwa hiyo hatulegei, ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Kwa hiyo box la pili linazungumzia ndoa ambazo ukiziangalia kwa nje unaweza ukazidharau. Ukiziangalia kwa nje unaweza ukafikiri zinapata shida, kwa sababu wanandoa wanaonekana kama vile wako hohehahe. Wanandoa wanaonekana kama vile wamechoka, kama vile maisha yamewapiga, kama vile inaonekana hawana amani. Lakini hayo ni mambo ya nje tu. Ndani yao kuna upendo, kuna amani, bila kujali vitu, kwa sababu vitu sio ndoa, na wala vitu havijengi ndoa. Kinachojenga ndoa na hata ikafanya kuwepo na vitu ni yale yanayoendelea ndani, yale yanayoendelea ndani. Wanaweza wakawa wanalalia maboksi, lakini mioyoni mwao, akilini mwao wako salama. Wanaweza wakawa hawana mali, lakini wana hali. Unaweza ukawa na mali na una hali, na unaweza ukawa na hali na usiwe na mali. Kwa nje utaikataa, utamuuliza mpaka huyu ulimpendea nini huyu? Wewe ulimpendea nini huyu mwanamke? Hivyo ulimpendea nini huyu mwanamume mwenyewe? Hata kuvaa hajui. Mwanamke mwenyewe hata kuvaa hajui. Mwanamke mwenyewe magamba. Mwanamke mwenyewe kila siku pilipili. Hivyo ulimpendea nini huyu? Ndoa sio nywele. Ndoa sio mavazi. Kuna watu wana mavazi mengi mazuri, Lakini hawana ndoa. Wamejaza makabati. Hakumbuki mara ya mwisho nguo ile alivaa lini, lakini hana amani. Kuna watu ambao kwa nje wanaonekana wako vizuri, lakini ndani hamna kitu. Hawa ndio nawazungumza hapa. Lakini hawa ni watu ambao unaweza ukawadharau kwa nje. Analalia maboksi, lakini kwa amani zote, kwa furaha zote, kwa raha zote, no worries. Wakati mimi nimeoa, sikuwa na uwezo. Kazi yangu kubwa ilikuwa kufundisha vipindi vya dini mashuleni. Kuna wakati tulikuwa hatuna hata sukari. Mimi na mke wangu hatuna sukari ya chai. Na pale ndani tunaye Jamila. Mpaka leo jina lake sijasahau. Ndio alikuwa house girl wetu wa kwanza, Jamila. Hatuna uwezo wa kumlisha Jamila. Hatuna chakula cha kumpa. Yaani sio chakula sisi, angalau hata house girl ale. Na zamani kulikuwa na sukari zile za shilingi 20 zinafungwa kwenye vigazeti. Kama una uwezo wa kununua robo kilo, unanunua ya shilingi 20 au shilingi 10 kwenye vigazeti. Sasa sisi tulikuwa tunanunua sukari ya kwenye vigazeti ya shilingi 20. Ndio tunapika chai, hiyo ni jioni, tunapika chai na scones ya shilingi 20 tena. Ndio Jamila anakula. Sisi wenyewe hatuli. Hiyo kwa ajili ya Jamila. Na hapo majani ya chai hatuna. Lakini tuna mbinu za kijeshi za kutengeneza chai bila majani ya chai. Kijeda, kijeda jeda. Hiyo sukari ya shilingi 20 unaikata kidogo. Unabandika sufuria kwanza bila maji. Alafu unadondoshea kiasi cha sukari. Inaanza kuungua. Inaungua mpaka inakuwa nyeusi. Alafu unachukua maji sasa. Ndio unamwagia. Alafu unakoroga. Yale maji yanakuwa meusi kama chai. Alafu baadaye yakitoka ndio unaweka na sukari. Jamila akinywa, hiyo ni chai imekamilika. Bila sukari. Hatukuwa na uwezo, sikuwa na uwezo hata kumnunulia gauni la pili. Kuna gauni nilimnunulia mwaka mzima alivaa. Ready made moja hivi. Ndio ilikuwa mtokeo. Kila anakoenda ni hiyo hiyo. Mpaka anakutana marafiki zake wanamwambia, wewe vipi? Mbona nguo hiyo kila siku? Mbona maisha gani hayo zikiziki hayo? Wewe mume gani unasema umeolewa naye? Alafu mbona binti mzuri ukubali kuolewa na mume maskini hivyo? Kumbe walikuwa hawajui leo mimi maskini, kesho mimi tajiri. Leo unaniona natembea kwa mguu, lakini hujui hazina ambayo iko ndani mwangu. Kesho mimi nitakuwa nani? Kwa usijifunze kumhukumu mtu kwa kumwangalia vile alivyo. Wazungu wanasema don't judge a book by its cover. Umeliangalia cover tu, umeona chakavu chakavu, unasema hiyo hamna hicho kitabu hakina kitu. Kumbe material iliyoko ndani ya hicho kitabu, cover limechanika, cover limechakaa, lakini material iliyoko ndani ya hiyo kitabu ni hatari. Tuliishi maisha ya ziki. Maandiko yanasema ingawa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani hufanywa upya siku hata siku. Wanandoa, usikate tamaa na kumwacha mumeo eti kwa sababu maskini. Huo ni utu wa nje. Usimkimbie mkeo eti kwa sababu ya umaskini. Huo ni utu wa nje. Ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, wa ndani unafanywa upya siku hata siku. Kule Mwanza walitokea wamishonari fulani wakaja wakafanya mission. Sasa walipofanya mission wakakutana na dada mmoja na kijana mmoja ambaye mke wake alimkimbia wakiwa na watoto 6 kwa sababu maskini. Akaambia, sasa mimi nimetoka kwa wazazi wangu maskini, tena nimekuja kuolewa na wewe tena maskini. Sasa huyu maskini nitaishi na wewe mpaka lini? Bwana, mimi naondoka. Akaanza kutafuta mabwana wanaompa hela, anaendaenda huko na kule. Akapata bwana mmoja akawa anaishi naye. Yule baba akabaki anaishi na watoto wale 6. Mama amekimbia kwa sababu ya hela.
Mume hana hela. Sasa ile mission team ikaja ikafanya kazi ikaondoka, kutoka Canada. Lakini kuna mdada mmoja katika ile mission team alikuwa anamwangalia yule kijana, anamezea mate. Akafuatilia historia yake, akamwambia huyu alishaachana mke wake, mke wake alishamkimbiaga. Wakamaliza mission akarudi Canada. Lakini moyo wake bado unamwaza yule kijana. Akapanga sasa safari yake yeye mwenyewe. Akaja mara ya pili Mwanza. Akamtafuta kijana. Akamwambia nipe historia yako, akaongea, wakaongea, bwana mimi toka ile mission nilivyokujaga nilikupenda. Unajua sasa sisi hapa kwetu ndio tuna mpaka unamsubiria mvulana aje anakuchumbia ndo harusi na mambo yanaanza. Kule kwa wenzetu ukimpenda tu unamwendea. Wewe naomba unioe. Sisi hapa ndio unasubiri kwanza, hata kama unampenda inabidi umezee. Utafute vishara ishara yani vya kumshtua shtua kama bwana vipi mbona ongea ongea basi mbona una nani mdomo umejaa zege, hebu fungua mdomo. Lakini kule kwa wenzetu hawahitaji chochote, anakuambia live. Bwana mimi nimekupenda, si kijana, nimekupenda nataka tuoane. Tuoane uwe mume wangu. Akaja akamwambia kijana. Kijana ndo anasota na watoto wale na jembe. Mke ndo yule kule anakimbizana kimbizana huku na kule. Basi kukatisha hadithi hiyo, kijana alichanganyikiwa kwamba mimi Msukuma Ngosha, mimi Ngosha, eti ni mmiliki mzungu mtesa kabisa. Wakakaa hapa, akamwambia kama uko tayari tufunge ndoa. Tayari tayari. Wakaenda kwa wazazi, wakajitambulisha, wakafanya process zote. Akamwambia sasa tunakwenda kufanya process za kufunga ndoa. Akamchukua yule kijana, wakaenda kwa wachungaji, wakasoti bahati, wakaingia kwenye process za ndoa. Alikaa hapa nchini miezi kadhaa. Anasema mimi siondoke hapa mpaka nihakikishe inaondoka na mume. Na baada ya miezi kadhaa kila kitu kikawa sort out. Passport zikabadilishwa, zikatafutwa, tafuta visa, tafuta nini. Maana huyu sasa maadamu ameolewa na Mtanzania ana haki ya huyu kwenda kuishi kule Canada. Akaambia mimi na wewe na watoto wetu wote 6 tunaenda Canada. Mama aliyekuwa anataka wenye hela kaambia wewe kachimbe viazi. Wewe utachimba viazi milele. Hivi ninavyozungumza yule bwana yuko Canada na mkewe, kafundishwa maisha ya kule, ana drive mwenyewe, watoto wanaenda shule, katafutiwa kazi, anafanya nini, mke naye anashughulika, yani they enjoy life. Kwa hiyo boksi la nje lisikutishe kwa sababu eti kwamba watu wanaonekana vibaya nje. Huwezi jua kesho hao unaoona wabaya watakuwa nani. Kuna hazina ambayo wameibeba inajengwa kwa kutokea ndani kuja nje. Ule upendo wa ndani, ule mshikamano wa ndani, zile baraka za ndani ambazo Mungu anaziamuru watu wanapokuwa pamoja zinaendelea kujaa, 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 na mwisho wa siku wale wale waliokuwa unaona hawafai, ndoa yao inakuwa imebeba hazina. Ukifungua hutaamini kilichoko kwenye box, kwa sababu mwanzo ningekwambia chagua box, ungekimbilia hili. Ningesema hili ndio lenye kila kitu. Lakini ukweli ni kwamba ingawa utu wetu wa nje unachakaa, lakini ndani kuna hazina, kuna mali hapa, kuna king'amuzi hapa. Hiki ukikikuta barabarani ukipiti, lazima ukichukue, kwa sababu hii ni mali. Tofauti na yale makopo niliyokuwa nayarusha, nani anayataka? Tunapoendelea kujijenga ndani, tunapoendelea kuwa wavumilivu katika ndoa zetu, tunapoendelea kuziombea ndoa zetu, tunapoendelea kufanya juhudi ya kutengeneza ndoa zetu, kuna vitu Mungu anafanya vinavyoanzia ndani kuja nje. Alafu kesho watu wanasema siamini kama huyu ndiye ambaye ninamuona leo, siamini. Juzi Ijumaa nilipata mgeni hapa kutoka Sweden. Lakini huyu kijana kutoka Sweden ni mtu ambaye nilisoma naye shule moja. Shule moja. Na wakati mimi nasoma shule nilikuwa ni mtu ambaye choka mbaya. Wenzangu watoto matajiri, watoto wa nani? Na mimi nilikuwa choka mbaya. Lakini anasema kila siku nikikaa kule Sweden na mke wangu tunakuwatch, namwambia mimi nimesoma naye huyu. Hamna. Mke anakataa. Hata hapa Dar es Salaam kuna mchungaji ambaye tulisoma naye. Lakini akiwahadithiaga washirika wake kwamba mnamfahamu mchungaji na mwalimu Mitimingi. Sema yule mimi nimesoma naye shule moja, darasa moja. Ananiambia washirika wake wanasema, pastor wala acha kutafuta kiki. Wala pastor acha kutafuta kiki bwana, wewe sema tu kwamba yule unapenda mafundisho yake na nini na nini basi. True, kwa sababu ukiangalia maisha yale, huyu kijana alikuja juzi akasema mke wangu haamini kabisa, ananiambiaga tu mimi nasingizia tulisoma wote. Ndio mmeona mpaka tunakuja Tanzania nije naye. Yaani bwana mwambie tulisoma wote au tukusoma wote. Sasa bahati mbaya na mimi mwenyewe nishamsahau. Kwa najaribu kukumbuka nani hivi kwako unaitwa nani? Mimi kwa naitwa nani fulani bwana, ukumbuke ni nani darasa gani nani B ile, wewe si kwa A mimi kwa B. Kwa unaitwa mimi kwa naitwa nani fulani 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 mimi ni fulani. Anambia najaribu kumbuka kumbuka. Lakini haingii kabisa yani nani fulani huyo. Sasa mke ndo anasubiria ushahidi, maana fikiria ametoka Sweden kaja kumthibitishia kwamba na huyu tumesoma naye. Kaja kumbuka kumbuka anasema kwa hiyo ulikuwaga B. Alafu mimi kwa A. Anasema hii wewe kwa A mimi kwa B, yani hata wakati wa michezo pale tukitoka tunakutana pale nje tunataniana tuna nini tulikuwa tunakuita fulani fulani sana. Okay. Okay, yani just kwamba mke wake angalau apate faraja waondoke pale kwamba tulifika mpaka kwa mchungaji mwenyewe. Unayemuona leo sio wa kesho. Na wa kesho unayemuona wa kesho anaweza akabadilika akarudi jana kabisa. Utu wetu wa nje usidetermine kilichoko ndani, kwa sababu kile cha ndani ndio kinapaswa kibadilishe kitoke nje. Ndani kuna hazina, kuna viburudisho hapa. Ndoa ni burudani. Kwa hiyo huku nje unaweza kuona watu wanateseka, lakini ndani wanaburudika. Na sio kopo, hii ni soda, ni burudani kabisa. Tena hii koka ndo wanasemaga kiburudisho. Pata kiburudisho, hamna hata koka humu ndani. Lakini hizi ni burudani. Ukifungua ni mtu anaburudika. Hebu nifungulie hapo. Fungua burudani ya ndoa. You see? Sio koka kama ile huku. Burudani. Ni ndoa ambayo unaweza kuona nje, wale watu gani wale, yule nani yule. Lakini burudani. Ndani watu wanafurahia. Si ndio Ngabuje? Ulivyokuwa umeoa na savings ni tofauti. Sasa hivi unaburudika ndani. Hebu kunywa na burudani kabisa hapa. Wasibidishie watu kama sasa hivi wewe umeoa, hii ndoa ina burudani ndani. Haya jamani, hawaonyesha kabisa kwamba wanaburudika. Usimwone mtu kwa nje ovyo ovyo ukasema tu huyu hata ndoa yake ni hivyo hivyo. Ndani kuna furaha, ndani kuna amani. Utu wetu wa nje unachakaa, lakini ndani ni salama. Ndani kuna vitu vya thamani. Angalia. Vitenge safi, taulo safi. Hapa hata ukioga una uhakika wa kujifuta. Kuna wale wanaojifutiaga mashati. Yaani ile wakiingia nao bafuni, kaingia kavaa shati, unashangaa katoka pia mkavu. Unamuuliza umeoga? Ha? Sasa mbona kuingia na taulo alafu nani? Mtoka mkavu. Kumbe ni shati ile alikuwa amevaa, kajifutia hiyo hiyo, kairudisha mzigoni, jamaa anatoka anaondoka. Sasa mbona umekauka hivyo? Naambia, mambo leo usiulize siri za watu.